Karibu Mshani Wellness. Hii ni maalum sana kwa wanaume. Kuna video ambayo ipo mahususi kwa ajili ya wanawake kuhusu karafuu. Hii ni very special kwa wanaume na karafuu, ingawa baadhi ya faida humu zina benefit pande zote kwa wanawake na wanaume. Kwa hivyo kama wewe ni mwanamke na unataka kufahamu zaidi kuhusu karafuu, tuna video nyingi sana zinazohusu karafuu katika chaneli yetu. Lakini pia unaweza ukasearch hiyo video ambayo ni maalum kwa ajili ya ambayo inaelezea faida za karafuu kwa wanawake peke yake. So kama tulivyoeleza mwanzo, lengo ama somo letu linahusu faida za karafuu kwa wanaume. Na bila kupoteza muda tutaanza kuziangalia hizi faida. Faida ya kwanza, karafuu inasaidia kuimarisha kiwango cha testosterone kwa mwanaume. Testosterone ndiyo homoni ambayo inakufanya kuwa mwanaume. Sauti, libido kwa maana ya hamu ya kufanya seksi, misuli yako na kila aina ya kitu ambacho kinakudefine, kinakutofautisha wewe na jinsia nyingine kinasababishwa na testosterone. Kwa hivyo matumizi ya karafuu mara kwa mara yanakuongezea wanaume kwa maana ya kwamba yanakusaidia kuboost testosterone level. Faida ya pili, inasaidia ile sexual performance kwa maana ya kwamba kama unapata ile changamoto ya tatizo la upungufu wa nguvu za kiume wa aina yoyote, unashindwa kuimarisha ama uume wako unashindwa kuimara, unawahi kufika kileleni, huwezi kabisa kurudia tendo na mambo mengine mengi ambayo yanaambatana na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume, karafuu inaweza ikawa na msaada sana kwa sababu inaimarisha flow ya damu, mzunguko wa damu, inakusaidia kureduce pia stress. Kwa hivyo mzunguko wa damu unapokuwa imara, kwa mwanaume ni rahisi sana kuenjoy tendo la ndoa kuliko yule ambaye mzunguko wa damu unakuwa uko dhaifu. Sasa mwingine anaweza kusema mzunguko wa damu, mbona mimi labda sio mnene sana, sina kitambi? No. Haya matatizo hayajalishi kwamba una kitambi ama una uzito mkubwa. Ingawa watu wenye uzito mkubwa na kitambi ndio wako katika riski zaidi ya kupata haya matatizo. Ingawa mtu yoyote anaweza akapata hili tatizo. Kwa wanaume, matumizi ya mara kwa mara ya karafuu yanaweza yakakusaidia sana na hii changamoto. Na njia nzuri ya kutumia karafuu kwa wanaume ni kutumia kitu kinaitwa infused ama infused clove, kwa maana ni chai ya karafuu. Chukua karafuu ambayo aidha umeiponda unga wake ama zile vipande vya karafuu ambavyo havijapondwa, unachemsha kama unavyochemsha chai kwa dakika 10 hadi 15, then unakunywa. Nzuri kabisa. Kila siku fanya kuwa ni tabia, uwe na consistency na matokeo utayaona. Faida ya tatu, ina enhance fertility. Fertility, tunapozungumzia fertility kwa mwanaume ni ule uwezo wa kushikisha mimba, kubebesha mimba mwanamke. Hiyo ndo fertility by the way. Achana na habari za uume, nguvu za kiume, upungufu sio nini, uume unasinyaa, hizo sio fertility issue, kwa sababu mtu unaweza ukawa na hizo changamoto na bado ukamshikisha mtu mimba. Pale unapokuwa huna uwezo wa kushikisha watu mimba, mwanamke mimba, hiyo ndio problem of concern, na hiyo ndio tunaita fertility. Karafuu inasaidia kuimarisha fertility kwa sababu ina viondoa sumu vingi sana ndani ya mwili. Moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha infertility ama matatizo ya uzazi kwa wanaume ni kuharibika ama kuharibiwa kwa mbegu za kiume ambapo kunatokana na zile oxidative stress, sumu mbalimbali ambazo zinazalishwa mwilini ama ambazo unaziingiza mwilini, ikiwemo unapokunywa ma energy drink hayo unaziingiza masumu kibao ambayo yanaweza kuharibu muonekano wa mbegu, motility, ule uwezo wa mbegu kuogelea, kiwango pia cha mbegu kinazozalishwa pia zinapungua. Kwa hivyo karafuu best antioxidant inasaidia kuimarisha afya ya mbegu kwa sababu inapunguza sumu mbalimbali ambazo zinaharibu ubora wa mbegu. Faida ya nne, inasaidia kuimarisha afya ya tezi dume ama prostate gland. Ile prostate gland ikipata shida inavimba. Ikivimba ndio hii unaambiwa una tatizo la uvimbe kwenye tezi dume. Watu ambao wana tezi dume wanafahamu ni tatizo ambalo lina challenge nyingi sana, hasa unapokuwa unakojoa, kuna maumivu kwa vipindi, yani inakuwa ni shida, ni karaha kwelikweli. Sasa unaweza ukajikinga na haya maradhi kwa kuchukua tahadhari, ikiwemo matumizi ya karafuu ya mara kwa mara, kwa sababu karafuu ni the best anti-inflammatory.
Kama umekuwa ukinifuatilia mara kwa mara, naposema anti-inflammatory ni kitu ambacho kina uwezo wa kupunguza uvimbe mwilini, na kitu chochote ambacho kina uwezo wa kupunguza uvimbe mwilini ni tiba nzuri sana ya maumivu, na hakuna ambaye hajui kwamba karafuu ni miongoni mwa dawa bora zaidi za asili za maumivu. Kwa hivyo ni ushahidi tosha kwamba karafuu ni the best anti-inflammatory. Kwa hivyo inakukinga na uvimbe mbalimbali. Kwa wanaume, prostate gland ni moja kati ya tezi ambayo inashambuliwa kwelikweli na uvimbe. Na hili swala la prostate kushambuliwa na uvimbe inatokana na mambo mengi sana, especially sumu tunazoingiza katika miili yetu. Kwa hiyo matumizi ya mara kwa mara ya karafuu yatakukinga na hii changamoto ya tezi dume kwa mwanaume. Tezi dume kwa mwanaume sio ugonjwa wa kuambukiza, ni ugonjwa ambao unaweza ukaupata hasa umri unapozidi kuwa mkubwa. Ni ugonjwa ambao haukwepeki kwa wanaume wengi sana, hasa kwa maisha ya sasa hivi tunayoishi, kulingana na yale tunayokula, tunapolala, hali zetu za kiafya kwa ujumla. Kwa hiyo tumia karafuu, ni one of the best herbs ama spice ambayo itakusababishia, itakukinga na maradhi mengi sana. Lakini pia karafuu inaimarisha afya ya mmeng'enyo wa chakula. Wanaume sisi tuna challenge kwenye ulaji, tunakula vitu vya ovyo ovyo sana. Labda kama mtu umeoa, umeweka ndani mama bibia anakuwa anakupikia vizuri, lakini kama hujaoa utakuwa unakula ovyo ovyo, utaenda mgawani, wanaandaa ovyo ovyo, hawasafishi vizuri, wanachanganya na vitu vya ajabu ajabu, wao wanaangalia faida zaidi. Kwa hiyo vitu kama karafuu vinakusaidia kuweka sawa mmeng'enyo kwa ule uchafu chafu, vitu vya ajabu vya ajabu vyote unapokuwa unavitumia kwa siku. Faida ya sita, inaimarisha kinga ya mwili. Kwa hivyo kinga yako ya mwili inapokuwa imara, maana yake unajikinga na maradhi mbalimbali yanaweza yakakushambulia. Kwa mwanaume ugonjwa wowote unaweza ukawa ni hatari sana kwako, kwa sababu unapaswa kuamka asubuhi kwenda kutafuta. Sasa unapopata labda malaria, unapopata labda typhoid ikakusababishia kushindwa kufanya kazi, kuna watu wengi sana utawakwamisha kwenye maisha yao. Hivyo jitahidi kutumia vitu kama karafuu ili kujikinga na hizo changamoto. Lakini pia karafuu inasaidia ini kuondoa sumu mwilini, yaani ni detox nzuri sana ya ini, hasa kwa wanaume ambao wanapenda pombe. Kama unapenda pombe, basi jitahidi sana utumie karafuu, kwa sababu karafuu inakusaidia kwa kiwango kikubwa sana kuondoa sumu katika ini, hasa kwa walevi. Faida ya nane, inaimarisha afya ya mifupa. Kadri tunavyozidi kukua, umri unapozidi kusogea, ndivyo mifupa ya binadamu inakuwa dhaifu. Kwa hivyo jitahidi kuchelewesha ile kuharibika ama kudhoofika kwa mifupa ya damu kwa kutumia vitu kama karafuu na vitu vinginevyo vingi sana ambavyo vinaweza vikasaidia kuimarisha ama kuchelewesha kudhoofika kwa mifupa ya mwili wako. Lakini pia karafuu inasaidia kupunguza stresi na wasiwasi. Ni vitu ambavyo kwa dunia sasa hivi havikwepeki. Kwa hivyo ni vizuri ukipata nafasi unatumia zako karafuu, labda lavenda, chamomile kwa ajili ya kupunguza ile stress, kwa sababu ni vitu ambavyo vipo kila siku za maisha yetu. Nzuri ni kwamba tuna tiba pia ikiwemo karafuu. Faida ya 10, inasaidia kuimarisha kupambana na matatizo ya kisukari, sababu karafuu inaimarisha ile insulin sensitivity, inaondoa ile tatizo la insulin resistance ambalo linaweza ikakusababishia uzito, matatizo ya mzunguko wa damu, matatizo ya upungufu wa nguvu za kiume na matatizo mengine mengi sana. Kwa hiyo karafuu ni one of the best. Lakini kama tulivyosema hapo awali ni kwamba inasaidia kupunguza ile uvimbe katika mwili wako. Matatizo kama vile gout, arthritis ambayo yanatokana na uvimbe, maumivu kwenye viungo ile pale, joint za mwili zinakuwa zinapata maumivu makali sana. Basi karafuu ni moja kati ya dawa bora sana, kwa sababu yale matatizo mara nyingi yanasababishwa na uvimbe. Kwa hivyo matumizi ya karafuu mara kwa mara yanakukinga na zile tatizo, lakini pia yanakusaidia kukupa relief ama nafuu ikiwa unasumbuliwa na hizo changamoto. Hizo ni faida takriban 11 za karafuu ambazo tumezizungumza. Sasa unaitumiaje karafuu? Very easy. Unatumia kama chai na unatumia kila siku nusu glasi hadi glasi moja ya maji, Unatia nusu kijiko cha karafuu, unachemsha dakika 10 hadi 15, then unakunywa. Lakini pia unaweza ukatafuna vipande viwili hadi vitatu vya karafuu kama utaweza kumudu ule ukali wake kwenye ulimi. Vile vile unaweza ukatumia mafuta ya karafuu hasa kwa maumivu ya misuli, kama labda unakuwa na matatizo ya maumivu ya misuli, misuli kukaza, matatizo ya arthritis ama stress, unakuwa unapaka kichwani. Very nice, inaweza ikakusaidia sana. Hiyo ni karafuu kwa wanaume. Hope utakuwa umeenjoy somo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.